Fresh nielekeze. Kuna issue? Inaweza kutokea tu hapo dakika 15 mshikaji wangu, maana sio mbali sana. Dakika 15 tu mwanangu, hata kama ukitema mate chini yakauki, chapu kama upepo. Fresh mshikaji wangu, nisikilizie hapo hapo. Ya wewe mwanangu.
Hiyo wapi kwanza mwanangu?
Da, mshikaji wangu nimepata issue mwanangu. Si unajua maisha yetu sisi ya kuungaunga kwa kuna tenda mwanangu. Kwa hiyo ilibidi nijichenge, si unajua sasa.
Sasa mwanangu unanikimbia sasa.
Mimi sikukimbii. Yaani huyo jamaa lazima tukaongee naye. So ile kama nakukimbia yani nafanya makusudi hamna. Mimi nimepokea simu hapa mwanangu ameonyesha shahidi sasa hivi.
Sema baridi haina noma, yani mimi mwenyewe unamba ule ule. Yani hapa bado ni kukoma vile vile. Sikia nikwambie, yani hapo kwenye baridi utoe 6 namba wewe nenda. Ukirudi mwanangu sisi tunaenda.
Hayo maneno yanazungumzika yani majambo kama hayo. Ugomvi nao sio deal sasa hivi hatupigani. Sasa hivi watoto wa kiume hatupigani. Sisi tunaongea
Sema fresh. Hekima alikuwa nazo mitume tu. Sisi wengine mikongoto. Hamna noma mwanangu, baridi.
Baridi.
Poa poa.
Haya, ongea na kusikiliza.
Yaani huwezi amini mpenzi wangu sana. Yaani hapa na furaha acha. Yaani huwezi amini lile jambo langu wananisumbua ile. Tayari nishapata tiba. Yaani hapa nimepona, ni full nginja nginja yani.
Haya, Mungu akufanyie wepesi upone.
Kweli kabisa. Kwa sababu naona penzi letu linarudi kama zamani yani.
Penzi lako la? Yaani baada ya ufurahi huko ukawashughulikia wanawake wengine huko kwa umepona. Penzi letu linakwenda kafanya ngenja ngenja. Wewe unaumwa eh?
Alafu sikia nikwambie ujue. Usiona mimi kukaa kimya hapa ukachukua mimi ile baridi. Mimi nilikuwa kuna deki najishusha tu yani turudi kama zamani. Yao sasa unaenda kunichukua mimi mjinga. Wewe nitakupasua mwanangu mwenyewe naziweza namba vile vile. Alafu tusichukuane poa kabisa wewe. Hivi umeelewa?
Ah, limekuchoma eh? Tulia dawa ikuingie.
Kule dadeki toka hapa. Na kile nitakapokuona ni shuti tu, ni shuti tu mpaka nikubaliwe.
Kovu moyoni ulilobakiza halifutiki, kuna jina lako, japo kwa mengi uliniumiza.
Jia, ah. Kama Mungu ni muweza basi shetani ni hali, si mfosi na fosika ili afike pale. Kuku naye ndege la pakizi abilia, maita nayo soda ina harufu ya bia. Huwezi fika tano kama huwezi kuisabia, na wachapa tu magoli kama vile ya mpira. Mzalau mwiba mguu wote tende, na mzalau funza mguu wote halua. Ukimsifia mkwezi kupitiliza nazi, supu kitia nazi inakuwa supu ya nazi. Sifunzwa na mamaye, ufunzwa na ulimwengu, na alisifiwa na mamaye atasifiwa na Samata. Mi kwetu Tanga na hapa nimeshafika. Ai. Mi kwetu Tanga na hapa nimesha. Mi kwetu Tanga na hapa nimeshafi. Mi kwetu Tanga na hapa nimeshafi. Fi. Msikiliza kwanza mzee wangu. Mbona matanga umewatoa huko na aleta hapa maskani?
Eh bwana, sikiza nikwambie sasa. Yaani hakuna vitu ambavyo vinafedhehesha katika hii dunia kama usikie dada yako analiwa. Inauma sana. Alafu yani especially aliwe na mtu ambaye hana maisha. Hiyo ndo inachoma, inaumiza. Sasa kijamii itachukulia kawaida, lakini maprofesa kama sisi tutakuona ni mpumbavu.
Unajua ndugu yangu Alwatani, hebu we nyooka, mimi nikuelewe vizuri mwanangu. Mimi najua dada yangu kaharibika huko mtaani, naelewa, lakini unavyonipiga piga chenga, sijui mtu ana maisha, sijui vipi mwanangu, vipi kwani mzee, mnielekeze vizuri mwanangu.
Tulia, tulia, hapo bado dozi haijakuingia. Yaani sio kwamba dozi haijakuingia mimi ndo na kuingiza hiyo dozi, hapana. Yaani hii taarifa nayokupa ni kama dozi inakuingia taratibu.
Yaani kadri ninavyozidi kukwambia naingia. Kwanza kabisa unavyosema kwanza imekuuma, naelewa ni maumivu, ina peni sawa. Lakini nikwambie kitu kimoja. Kuna watu ukiwachekea chekea watakupanda kichwani.
Msiba uko sehemu nyingine rafiki yangu.
Bora ningefiwa.
Hii kanikumbatia jamani. Ah, kia Mungu vitoto vya chuo mwanangu rafiki yangu tayari huyu. Tulia basi, tulia. Amekufa nani ndugu yako sana?
Bora ningefiwa.
Bali yale ya mchezo hajakupa. Sasa mbona unalia? Mimi nitakuelewa vipi? Wewe nitakupiga mbao sasa. Nitakubembeleza vinatosha. Mbona kelele kelele nyingi? Alokufa ndugu yako, alotani kafanyaje? Shida nini?
Mimi nilikuwa nimekaa. Alotani kaja kanipiga.
Sasa kama mtu amekubonda, kama mwenye kukubonda, si demu wake amekubonda.
Sio hivyo. Sasa mimi sijamfanya kitu, amenipiga kwa umefurahi.
Ah, mimi sijafurahi, si demu wake anakubonda, sometimes anakufundisha ubondia, mimi nafanyaje sasa jamani?
Unajua amenipiga kwa nini?
Ah, mchawi nini? Ah, sasa usilie basi rafiki yangu.
Yote.
Ah, wewe niambie ukweli, shida nini?
Sijamfanya chochote mimi. Mimi nimemwambia tu nakupenda wewe, ukanipiga.
Ah, kwa kisa mwanangu kumkataa ndo amekubonda. Hi, anakubonda vipi au amekuchukia kisa mwanangu piskali mtoto wa kike mayai mayai mengi na nakupiga wewe? Sasa ngoja kunipiga mimi sasa maskani mwanangu. Wewe nakuchukuliaje? Kwa amekubonda sana.
Ndio, mimi nakwambia kila siku hata mimi hanipendi. Ndio nimekufuata wewe.
Ah. Oh, imeisha mwanangu. Sasa sikiliza, tula mishindo tulia tuli. Hii kichwa mwanangu nishakwambia tangu mara ya kwanza, kichwa zigi, kichwa sigara. Si umenielewa? Yaani muda wote mwanangu mimi kama vile gari moshi na waka. Yeye nakubondaje vipi mtu wa kike? Poa kama nyoka mwanangu amemkanyaga mkia afu mimi koboko na kaa hivi tu. Sasa sikiliza mwanangu, nakupangilia misoto, tulia kimya hapa hapa. Huwa aliwatani na kwenda kumuonyesha nini maana ya mwanamke na sifa zake.
Subiri.
Ndio maana akasema ukimchekea mbwa utaingia naye mpaka msikitini. Sasa wewe kuna mtu anakuchekea. Kuna mshikaji mmoja hapa mtaani anaitwa Kodi. Anasumbua sumbua sana. Mimi mwenyewe imeniuma kuona dada yako wewe anachezewa, kwa sababu dada yako wewe ni dada yangu mimi. Kwa hiyo dada yako anapochezewa lazima na mimi niume. Nikasema ngoja nje kukufikishia taarifa. Kuna huyu mshikaji mmoja huyu anaitwa Kodi. Huyu anatembea na dada yako. Tena mbaya zaidi anamharibu,
Konda kuniambia mwanangu yule naye msikia sikia sana mwanangu Kodi sijui nani. Japo sijawahi kumuona lakini nasikia sikia taarifa zake mwanangu. Nataka kuniambia ndio yule anatembea na mdogo wangu mwanangu. Nasikia sana anavuta shisha bangi nini. Kwa nataka kuniambia hadi mdogo wangu yule anatembea naye mwanangu yule.
anamvutisha misigara, anamvutisha mibange. Yule sasa atakuja kumnyonyesha mtoto moshi tu. Eh? Yaani imefika mpango imekithiri sasa hivi wanavaliana paka nguo.
Subiri kwanza, sasa unataka kufanya nini?
Mimi nakwenda kumbatazari. Yes, amekupiga. Mimi situmie nguvu. Mimi yaani situmie na mbatazari. Hadi fresh tu. Wewe tulia hapa hapa maskani. Yes, amekupiga mtoto wa kike na kuchukulia poa na kuchukulia hizo na kupigaje yeye? Alikuja hapa akanipiga mimi hapa. Wewe unampenda yeye na unanipenda mimi. Mwenye kosa nani? Si mimi kuwa mzuri. Sura ya mama. Sasa kumbe shida iko wapi? Mimi nakwenda kumbatazari.
Mwache tu, wewe mwache, wewe achana naye.
Nimwache vipi sasa?
Mwache tu, utamuumiza mtu mwenyewe.
Mimi nataka nimuumize yule mtoto. Katangaza vita na mimi. Wewe nishakwambia mwanangu, hii kichwa, hii kichwa, hii kichwa mwanangu, tangu mwanzo mimi nakwambia, hii kichwa sigara, hii kichwa kizigi. Yaani kichwa muda wote inalipuka kama gari moshi ni huu. Kama mfumo hujakaa sawa mimi nalipuka muda wote, mimi petroli.
Basi tu.
Mimi sizimwi kwa maji. Alafu anakuja kucheka vipi michefaiza chekelea fresh hivi mwanangu. Oh, mimi nakwenda kumbatazari. Mama yangu nakwenda kumbatazari. Yule mtoto anatenda kwenda kumbatazari ndaje kumwonyesha nini maana samani mwanangu kaenda kupigaje wewe mwanangu mpiskali mwanangu. Au ananichukuliaje mwanangu?
Basi tulia, achana na watu.
Ah. Mwanangu huyu mtoto amezingua. Huya.
Achana na watu.
Ah. Sema fresh amekubonda sana. Ah, kweli.
Utamuumiza.
Basi pole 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 basi. Ah. Oya. Afu unajua piskali mwanangu sio anakubonda bonda sometime moja anazingua. Si unajua? Mimi nakusanya kijiji na wananchi wake. Naweleza kuhusu wangu mwanamke. Nikuimbie.
Hapo ndo unapatia sasa.
Au sio?
Wai anakuzalilisha.
Anavaa nguo za mshikaji. Unakuta hapa nyuma imeandikwa I don't give fuck. Unakuta nguo anavaa hapa mbele imeandikwa 45 usela, sijui 26 kodi. Why, mambo gani? Mambo gani?
Ashafikia mpaka mwanangu, inaniuma sana mwanangu. Bora hata ningekuwa mimi nafanya hivyo vitu, sio mdogo wangu mwanangu. Afu isitoshi ni wa kike yule mwanangu.
Wewe umeenda mbali sana.
Sikia mwanangu, wewe nielekeze maskani yake wapi huyo mshikaji, mimi nimfuate sasa hivi mwanangu. Yaani mimi lolote litakalotokea mwanangu huko huko itajulikana mwanangu. Wewe nielekeze tu mwanangu.
Sikia nikwambie ujue. Yaani kwanza haina haja ya kupanic hivyo kujiandaa kwa sababu mtu mwenyewe sidhani kama anakufikia hata serusi. Na kuona mwanangu umekaa umeshababika, umepanda kwanza hewani. Alafu dada yako mbegu gani yule, mbona mfupi? Ila okay, anyway, tusonge sana. Cha kufanya mimi naona mimi ningeenda kukusaidia. Lakini hapa nina kazi kibao, sikufichi nitakuongopea. Yaani ungeenda na mimi utaharibu zaidi, maana tutampiga tutampasua. Cha kufanya nenda mwenyewe, mambo sio mengi.
Nakusanya kijiji na wananchi wake, naoeleza kuhusu wangu mwanamke. I say truth, I will to date. Huyu dhahabu kwenye tope niyokote. Zima ngoma niwape hili. Siku ya kwanza anakuja maskani, nikamwambia mama, una feri wewe, utamu wa mwanangu, hivi unanipenda kweli? Akanambia kodi, sikia mai aliwatani kwenye mechi hakamii, na kupenda kweli na si utani, na penzi letu mbona litakuwa siri. Pisi ya msila, yani pisi la kodi, uzuri wake wala sio wa kudownload. Nimempa A tena sio ya kufoji, kwenye darasa lake wala sitodoji. G G G G G lote kimya, huyu mama enu kodi nisha sema, mi baharia siogopi kuzama, so kimshika mtamrudisha Osama. Sikupeleki Zenji, sikupeleki Tanga, sitokuloga kwa uchawi ama ndumba, takupa pateni ya dunia yote tamba, na wakisema fyo na wamaliza kwa panga.
Sasa nini? Unajua sana kuimba.
Ah, huyo mwanangu Lodi anaitwa Lodi Mani, Lodi Lichi. Unajua anajua. Si unajua? Mimi na nani, mimi niko na management yangu fresh, kuna Lodi Mani Lichi, kuna wakina Uncle Mudi la Vida. Umeshanisoma wanani escort. Mimi mwanangu ndio hivyo kitambo sema unajua. Sema je, pole basi.
Ili akienda TCRA kushtaki tumwambie hajapigwa, sio kesi ya uonevu. Maana sasa hivi mambo ya kutekwa wazi wazi. Njoo. Hapo ndo anapokaa.
Oya mwanangu, ngoja mimi nifuate msela. Nafanya vibaya sasa hivi mwanangu.
Jamaa mjinga kweli. Maisha yenyewe bila unafiki hayaendi.
Pesa sina, elimu sina, hasa ni kipi kinofanya unipende? Hali yangu kama unavyoona, basi nieleze kipi umeona wewe. Sina bajeti mfukoni, vumbi unajua, takula nini tavumilia nguna bamia, tabia za kibongo toi michongo ya ela, bia utakunywa ila sio kukupa pesa. Magetoni sina kitanda hata godoro alintunuku mchizi alopanga, ila gopa matapeli ndo mimi chibaba shawai cholopoka ya defender na kaba umenipende, kumbe hujanipenda mwanangu. Ah, wasema nini? Oh, nataka niingie kwenye harakati zangu mamtu. Eti mamtu. Tuko speed haraka haraka hivi. Nataka niingie kwenye harakati zangu hivi time moja mida fulani hivi nitakupitia.
Unataka kwenda wapi? Senda sasa hivi bana.
Sasa baadaye vipi wakati rafiki yangu nimekwambia kuna maisha zangu nitakupiga chapo hapo dakika 0 naja kukupitia. Shida iko wapi?
Nisikilize kwanza. Huko utaenda baadaye. Sasa hizi muda wako inabidi utumie kuwa na mimi. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Unaonaje? Au utaki?
Hamna, yani
Twende.
Kwa mimi na wewe. Sema
Twende bana.
Baridi.
Ndugu yangu Chaudele. Mbona tangia jana unaambia unaondoka kudadadeki uende Kariakoo hujarudi, alafu mshikaji na mwana tamba tamba tu anapita pita hapa. Ujue namvumilia, sio kwamba simuwezi, ila analinda tu heshima yako na kuheshimu. Eh?
Kwa matatizo? Ngoja kwanza, ngoja, mbona kunichanganya? Maskini. Kwa hiyo mwanangu sasa, ngoja sasa. Sasa alikuwa anaenda kununua nguo za sikukuu au ilikuwaje kuwaje mpaka wameangukiwa katika ile gorofa na wao Kariakoo? Ah, sio mjini, ni kijijini. Aya, maskini, maskini. Pole sana bwana, ndio hivyo bwana. Basi mimi naomba bwana, ile jambo langu ukirudi usisahau. Eh bwana, mimi nataka tumkomeshe mshikaji bwana. Namuona bwana anapita pita hapo mtaa anatamba tamba mwanangu da. Najua una vitu vingi sana vinakuchanganya. Una ndugu yako kapotea. Sasa inakuwaje kama hivyo maskini aje aende kuzika wazazi, maskini ya Mungu ndugu yako. Ndio inauma, sinajua. Yaani wewe kuja kumuona, wewe subiria tu kiama ndio kilichobakia. Vinginevyo, ndugu yangu, bila kufanya lile wazo nilokuambia, utasubiri sana. Ah, basi sikia fresh, hamna noma. Wewe maliza msiba alafu uje huku, tutapanga vingi. Poa, hamna noma.
Oa vipi mwanangu? Oa vipi? Vipi mwanangu? Mbona kinyonge? Wewe ndio unaitwa Kodi?
Haya ndo mimi.
Ndio wewe, si ndio? Sasa sikia nikuchane mistari yako mwanangu. Wewe ndio unatembea na sister yangu mwanangu, au sio Chimami? Si ndio wewe? Oa chap chap mwanangu, si ndio wewe?
Oh, subofonge mzee wangu.
Kwa sababu hizo buti mwanangu na hizo nguo nyeusi ndo unajiita Kodi mwanangu. Ah, usiangalie nyuma mwanangu, unaongea na mimi hapa. Yule achana naye mwanangu, nitakuja nikuumize mwanangu, nitakuja nikufanye vibaya mwanangu. Wewe mchumba tu mwanangu, wewe Zuchu. Nitakuja nikuchinje mwanangu mchana kweupe mwanangu, afu watu wanione mbaya. Mimi na roho mbaya kichizi mwanangu. Mwanangu mimi nakufanya vibaya na hiyo sura yako hiyo mwanangu, mimi nikishika hivi mwanangu. Oya mwanangu, mimi nakuchinja mwanangu, mimi nakuumiza mwanangu. Nakuja nikufanye kitu kibaya sana mwanangu, yani jamii nione mimi mtu mbaya. Sijui unanielewa mwanangu. Mimi na roho mbaya mwanangu, oa. Wewe niambie chochote mwanangu. Najiita Kodi, Kodi kwa ukodi gani mwanangu oa?
Kwanza bismillah.
Wa alaikum salam.
Eti bismillah.
Oa nakuzingua.
Salamu alaykum.
Wewe usiniambie masuala ya salamu alaykum mwanangu. Mimi nitakuja nikufinye mwanangu mapema sasa hivi. Oa.
Oya, mwanangu kipindi chako cha taarabu kimeshaisha muda wake. Nisikilize mwanangu. Ngoja tu nikuteli kitu kimoja ambacho kama utakuwa mtu mwenye busara na siku zako za kuishi bado hazijafika utaondoka. Nisikilize kichau wangu. Mi leo mwenzako mifumo zoali, mifumo mihili. Yaani leo Jumanne kwangu watoto wa OMM Bright Suitable Company Limited wananielewa. Wanakwambia leo siku ya Jumanne. Yaani mwanangu mushtara mwalimu haonekani, zoali anaingia mara 6 kwa siku. Kwa mwanangu acha kuongea ongea sana, nitakuchukulia mbanzi hapo nikubabue.
Sikia mwanangu, wewe nitishi chochote mwanangu. Yaani wewe nitishi chochote. Kama mbaya mbaya, ubaya ubwege mwanangu, tunamalizana hapa hapa mwanangu. Wewe piga dua zako za mwisho hapo. Mimi nichukue kichwa niondoke nacho mwanangu, nikamkabidhi dada yangu. Mwambie huyo ndo kodi, sijui namta kodi, sijui nani, ndo huyo hapa mwanangu. Piga dua za mwisho hapo, mimi nikukalishe chini hapo chapu mapema.
Mwanangu umetumwa au ni wewe akili zako kichwa wangu?
Wewe usiniambie mimi nimetumwa mwanangu. Mimi fanya kama ninavyokuambia mwanangu. Wewe ni tishu nifanye chochote mzee. Nakuchinja sasa hivi hapa mchana kweupe.
Leo Jumanne kwangu mifumo yangu imekaa vibaya, mifumo zoali rafiki yangu. Kicha wangu mimi sitaki kesi leo. Simi nisome. Leo mifumo zoali, mifumo mihili. Yaani hata mushtara mwalimu leo haingii, wanangu wa OMM wananielewa mshikaji wangu kicha wangu.
Oya.
Hembo niache basi nitulie.
Unajua ni brother, wewe mchumba tu kwangu. Wewe Zuchu tu mwanangu. Mimi nakukanda hapa hapa mwanangu. Mapema sana mwanangu. Mimi sicheki na mtu mwanangu.
Mimi mwenzako naomboleza masuala ya Kariakoo leo. Mimi leo mwanangu natubu. Sielewi. Watu wamekufa kwenye gorofa huko, sitaki na yeye nikuue.
Uniue mimi au nikuue wewe? Mimi nakuchinja kabisa. Mimi siogopi wachumba kama nyie.
Oh, ngoja nikwambie rafiki yangu.
Niambie.
Asa milo vita naitaka.
Au sio mwanangu?
Si tunauana?
Eh, tunauana.
Si tunauana?
Kuna jina lako, japo kwa mengi uliniumiza, ila upendo kwako ungalipo. Nikajifanya mjanja sana, nikaruhusu uondoke na matusi nikatukana. Uwe nenda mama, subira yangu moyo ukauponza. Sasa hivi nakonda pia, chakula hakipiti na kulilia.